فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukmu ya kuacha kusoma bismillahi rrahmani rrahim katika sala ya fardhi baada ya takbiratul ihram, yani takbira ya kuanza sala au takbira ya kuhirimia? Aljawab, albasmalatu ala sahihi yu'ta biha fi lfatihati wa fi kulli suratin budiat biha, wa in kana hunaka khilafun baina ahli alilmi ala madhahiba mutaaddida. Jawabu ni kwamba bismillahi rahmani rahim hiyo ni aya ambayo inatakikana kuletwa katika sala wakati kusoma ile suratul Fatiha, na pia katika kusoma sura nyingine yoyote ambayo imeanziwa na bismillahi rahmani rahim, kwa mujibu wa kauli sahihi zaidi, ijapokuwa kuna ikhtilafu baina maulama katika masala hayo. Kwanza ifahamike ya kwamba la khilafa baina alulama fi kauni albasmala ba'dha min aya au ba'dha ayatin min surati an-Naml. Tufahamu kwamba hakuna ikhtilafu yoyote baina maulama kwamba hiyo bismillahi rahmani rahim ni sehemu katika aya ndani ya surati Namli, kwenye kisa cha Nabii Suleiman alipokuwa akiandika ile barua kwenda kwa Malkia Bilqis, aliandika kwamba innahu min Suleiman wa innahu bismillahi rahmani rahim, kwamba hakika hiyo, yani barua imetoka kwa Suleiman na hakika hiyo barua imeanzwa na bismillahi rahmani rahim. Kwa hivyo hiyo ni sehemu katika aya katika surati Naml, wala hamna ikhtilafu katika hilo. Lakini pia kuna suala la hiyo bismillahi rahmani rahim kwamba je, hiyo nayo ni aya katika kila sura ambayo imeanziwa na bismillahi rahmani rahim, au hiyo bismillahi rahmani rahim si aya, au ni aya imewekwa kwa ajili ya kutenganisha tu baina ya sura na sura, lakini haingii katika sura yoyote miongoni mwa sura za Qur'an. Masala hayo ni ikhtilafu kubwa za maulama kwa madhehebu tofauti tofauti. Na madhhabu al-Ibadhiyyati wa madhhabu al-Imam al-Shafi'i wa minhu ma naqalahu al-Imam an-Nawawi fi al-Majmu' وكذلك يوجد قول بعض أهل العلم يرون بأن البسملة آية من سورة الفاتحة ومن كل سورة بدأت بها. Lakini madhehebu ya Ibadhi na madhehebu ya Imam Shafi'i na pia Imam Nawawi amenukuu kauli hiyo katika kitabu cha Al-Majmu' na wengineo katika maulama waliokwenda katika rai hiyo au katika kauli hii tunahitaji hivi sasa, wanaona ya kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim hiyo ni aya katika surati al-Fatiha na pia ni aya katika kila sura iliyoanziwa na Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala yambaghi tarkuha fi salati, na wala haifai kabisa kuiacha hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim kuileta katika swala. Na ziko hoja nyingi tu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walikuwa wakisoma basi wanaanza na Bismillahir Rahmanir Rahim, ijapokuwa ziko riwaya nyingine zinasema kwamba walikuwa hawadhihirishi Bismillahir Rahmanir Rahim, au walikuwa masahaba hawamsikii Mtume akisema Bismillahir Rahmanir Rahim. Hizo ni riwaya ambazo na ikhtilafu na uchambuzi katika masala ya usahihi wa hadithi au udhaifu wake. Kwa hivyo kauli ambayo amechukua Imam Shafi'i na ndio kauli ambayo imethibiti bila ikhtilafu yoyote, ndio mu'tamad alayhi katika madhhabu ya Ibadhi, na baadhi ya waliochukua pia katika maulama wengine kauli kama hiyo ni kwamba inalazimika kuleta bismillah, na hiyo ni sehemu, ni moja katika miongoni mwa nguzo za Suratul Fatiha, manake ni nguzo kamili kuisoma, kuileta katika swala.
Kwa hivyo ikiwa mtu ataacha bismillah, basi atakuwa ameacha sehemu katika nguzo, na maulama wengine wakasema kwamba ikiwa amefanya hivyo mtu bila kushikamana na hoja yoyote iliyokuwa ni ya msingi au tawil iliyokuwa inakubalika, basi sala yake itaharibika. Ama ikiwa amefuata kauli ya baadhi ya maulama, kwa maana maulama wengine ambao pia ni wengi katika madhehebu ya Ahli Sunna, wanaona kwamba hiyo si ya kuleta kwa sauti au hailetwi kabisa hata kwa kimya kimya. Hao wamechukua kauli pia nao wana udhuru wao. Kwa hivyo kilichokuwa bora zaidi ni kuchukua ambacho hakina ikhtilafu kubwa, na au ikhtilafu yake ni kwamba haiathiri katika ile hali ya utulivu wa ile ibada yenyewe. Angalia mfano katika hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah, ya kwamba anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha qara'tum alhamdulillahi rabbil alamin faqra'u bismillahir rahmanir rahim. Abu Huraira amenukuu hadithi ya kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mtakaposoma alhamdulillahi rabbil alamin, yani surat al-Fatiha, basi someni na bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo hii ni moja katika riwaya. Juu ya hayo yote, ewe Muislamu, ibada ya sala, as-salatu imaduddin, sala ni nguzo ya dini, ndio muhimili mkuu wa dini. Inakuwa vipi kwamba mtu akubali kuingia katika hali ya kuwa na shaka baadhi ya wakati au ikhtilafu, hajui kwamba ipi sahihi zaidi, kwamba kauli kwamba bismillah ni wajib kuileta na ni sehemu katika surat al-Fatiha, al-Fatiha ni nguzo ya sala. Na mwingine, na upande mwingine ni kwamba hiyo si katika surat al-Fatiha au ni surat al-Fatiha lakini haisemwi kabisa kwa sauti au haisemwi kabisa, kwa maana haisomwi, hailetwi. Je, ewe Muislamu, kuna kauli yoyote ambayo inasema kwamba ikiwa mtu atasema bismillahir rahmanir rahim katika kusoma surat al-Fatiha katika sala, sala yake itaharibika? Jawabu ni kwamba la wa alfu la, hapana na hapana elfu moja mbele. Hakuna hata mmoja aliyesema kwamba ukisoma bismillahir rahmanir rahim basi sala yako imeharibika. Hakuna kauli hiyo, au kuna shaka katika kusihi sala yake. Hakuna kauli kama hiyo. Lakini ikiwa hukusoma, ikhtilafu zipo na ziko kauli zimeona kwamba hata mwenye kuacha ile harfu katika basmala au katika surat al-Fatiha basi sala yake haitimii kabisa. Kwa hivyo yenye kutafuta yenye shaka na kuacha yenye yaqini. Yaqini ni kwamba iletwe suratu al-Fatiha na bismillah ikiwemo ndani yake, na kila sura ifanyiwe hivyo, japokuwa kuna udhuru wa kwamba atakayefanya kinyume na hivyo kwa kufuata madhehebu na yaliyothibiti upande wake, si tatizo kwake kufanya hivyo. Lakini ikiwa ni imam, basi angalia kilichokuwa kina maslaha na watu, kinakusanya umma kwa pamoja. Na bila shaka bismillahir rahmanir rahim ni sehemu katika Qur'ani. Kwa hivyo hata ukiileta katika swala bado unaongeza thawabu, hupunguzi kitu. Kwa nini uache katika kuongeza ubakie na shaka katika kupunguza? Hiyo inakuwa si vyema sana, japokuwa ikhtilafu baina maulama ipo na ikhtilafu inaheshimiwa. Kwa hivyo akiswali nyuma ya hao wanaosema bila bismillahi surat al-Fatiha, basi sala yake ni sahihi, inasihi sala, haina kubatilika ile sala, midhali amechukua tawil au rai ya baadhi ya madhehebu katika kuyafanyia kazi. Wallahu ta'ala a'lam.